Haya vijana oi.
Oi.
Mimi kama mtu wa Soweto nasema hii barabara inatuumiza.
Wapi?
Watoto wanaanguka hapa chini, hata wamama wazee wenye waezi toka nje. Sasa hii barabara ilianzwa na imesimama, pesa ya watu hawajapata pesa. Shida yenu ni nini? Jumbe.
So tunauliza Governor Johnson Sakaja kwa sababu yeye ndiye alizindua hii ujenzi wa hii barabara hapa Soweto Lower Savannah. Tunauliza ya kwamba kwa nini hii barabara haijajengwa? Ya kwamba tumekosa maji kwa sababu maji ilikuwa inaingia katika hizi manyumba na maji imekatwa, sewer line imeharibika na ujenzi ya barabara pia imesimama. Pili, wale supply ambao walikuwa na supply material hapa pia hawajalipwa. Tatu, hatujajua kama World Bank ndio umekwama na pesa ama county government ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Johnson Sakaja ndiye amekwama na pesa. So sisi kama wana kijiji hapa tunauliza county government ikiongozwa na boss ambaye ni Johnson Sakaja, governor wa jiji kuu wa Nairobi. Mheshimiwa governor, angalia jinsi maji imekwama. Hii ni mtaro, watu hawezi toka kwa manyumba, wazee, walemavu, wagonjwa pamoja na watoto hawana mahali ya kucheza kwa sababu barabara imesimama. Barabara hii imesimama 2 weeks ago, wafanyakazi hawajalipwa, wale supply ambao walikuwa na supply material hawajapata pesa zao. So tunashindwa kama ni World Bank ndio imekwama na pesa, tunaomba ya kwamba watujulishe ndio tujue kwamba ni World Bank imekwama na pesa. Na kama ni mwenye kandarasi ndiye amekwama na pesa, pia tujue kwamba ni mwenye kandarasi ndiye amekwama na pesa, ndiye atuambie sisi kama wana kijiji. Hatutakubali miradi ambayo imezinduliwa na governor alafu inasimama. Tunataka kudhibitisha, tujulishwe ya kwamba ni nani huyu ambaye amekuwa na pesa yetu, kwa sababu hii barabara afadhali ingebaki jinsi ilikuwa kuliko jinsi imechimbwa. Hizi ni mawe ambayo imebaki hapa, mawe ambayo inagonga watoto, so watu hawezi tembea. Kwa sababu gani? Barabara imekuwa mbovu. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Governor Johnson Sakaja, wewe mwenyewe ulizindua hii barabara, si mtu mwingine wala sio rais, ni wewe mwenyewe kama governor wa Nairobi. So hiyo jumbe nakutuma kwako Mheshimiwa Governor, tunaomba kwa upole na kunyenyekevu. Wafanyakazi wa hii barabara sisi hatujalipwa. Angalia, tumefanya kazi hatujalipwa 2 weeks. Hatujui tutadai nani. Mkandarasi achukui simu. Supplier analia. So sisi na wa supply tunalia na wanakijiji pia wanalia, hatuna maji kwa manyumba. Kwa sababu gani? Barabara haijakamilika. Hakuna jinsi tutaunganisha maji kwa plot zetu na barabara haijakamilika. So tunaomba World Bank, kama ni World Bank haijalipa, watu waambiwe ya kwamba ni World Bank imekwama na pesa yetu. Kama ni mwenye amepewa tenda ndiye amekula pesa, tuambiwe pesa yenu tumelipa na mwenye kandarasi ndiye amekimbia na pesa yenu. Kwa sababu tumeshindwa. Tumejaribu kupiga simu, kandarasi hachukui simu. So tunadai haki yetu kama wana Soweto, ambayo tenda hii iko katika kwenye ward yetu ambayo ni Lower Savannah Ward. So tunaomba Governor Johnson Sakaja, tafadhali Mheshimiwa Governor, tunataka kujua ya kwamba ni nani amekula pesa. Kwa sababu angalia sasa maisha ni ngumu. Tumefanya kazi wiki mbili, pesa yetu haijalipwa. So tunashindwa ni nani amechukua pesa zetu.
Mlango zimefungwa.
Mlango nayo imefungwa kwa watu.
Sisi kama wana Embakasi East, Lower Savannah, tunasema hivi: Johnson Sakaja, wewe ni ndugu yetu na Raila Amolo Odinga alisha kuendorse kwa ODM yetu, na sisi hatutaki kudili na mtu mkora. Hapa Lower Savannah tuko na viwete, mawalemavu wako kwa hizi nyumba, tuko na watoto wa shule kwa hizi nyumba, tuko na wamama wazee kwa hizi nyumba. Hizi njia, angalia mahali wamama wanapitia wakitoka kwa manyumba. Barabara ni mbaya, barabara ni mbaya, sewage zimeharibiwa, maji zimekatwa, hatuna maji hata ya kukunywa juu ya Sakaja. Barabara sasa tunaambiwa imesimama mpaka mwezi wa 5. Sisi tunataka kuambia Johnson Sakaja, rudisha mafundi hapa with immediate effect. Na kama si hivyo hame ODM, hatutaki mkora kwa ODM yetu.
Kabisa. Yes.
Hakuna vile tunaweza nini hapa hivi nini hapa Embakasi East, maji hatuna, wamama wanahangaika, na wewe umeingia ODM. Ati wewe ni dimple man, unaringa juu uko na dimple sijui nini nini, ati juu Raila amekuendorse. My friend, ODM hatutaki watu wakora. Wewe hama kwa hiyo ODM yako, sisi tunataka kudeal na watu wenye si wakora. Raila hataki wakora.
Yes.
Kwa hivyo rudisha barabara venye ilikuwa. Kama huwezi tengeneza, rudisha venye ilikuwa.
Yes.
Wamama waweze kuingia kwa nyumba. Rudisha hii barabara venye ilikuwa. Hatukuambia utengeneze hii barabara. Na kama pia tuna demand kwa sababu hii ni pesa ya World Bank.
Yes.
Tuna demand kwa sababu ni pesa yetu. Tunakuambia Johnson Sakaja, with immediate effect tunakupea 48 hours. Hii barabara isipoanza kutengenezwa, my friend, Uhame ODM ama utoke hapo, tutakuja na maandamano kali hapa. Na tingatinga yote itakuja hapa. Tingatinga yenye uleta ndio ile imekwama. Tingatinga imekosa hata fuel ya 10,000. Kama tingatinga imekosa fuel hata ya kutolewa hapa. Naona tuambie unafanya kazi, kazi gani unafanya? Rudisha wafanyikazi wafanye kazi.
Na walipe pesa yao wakifanya kazi.
Watu wanalia, vijana wanalia, vijana ndio hao. Wenye ulisema ati
Tunalia.
Tunataka pesa yetu.
utapea kazi. Vijana ndio hao wamekosa kazi, wamefanya kazi 4 weeks fululizo hujalipa.
Hujalipa rent. Ama wachukue mabibi zetu wachukue nayo.
Hiyo ndio pesa ya kulisha mabibi. Wewe unataka wakuje wakule kwako. Kwa hivyo maji zimekatika hapa, Mr. Dimpleman. Rudisha maji, ama kama hii barabara ni ngumu, rudisha venye ilikuwa. Tu kuambia utengeneze.
Arudishe jinsi hatuwezi tu kuandika barua ichimbwe.
Rudisha venye ilikuwa.
Yeah.
Hatutakubembeleza.
Sina contractor mtu mwingine.
Na kama ni hivyo, sisi kama wana ODM, uhame ODM, hatutaki wakora kwa ODM. Kwa hivyo hii maneno inaenda kufikia Johnson Sakaja. Tunakupea 24 hours. Hii barabara isipotengenezwa,
Arudishe barabara. Yeah.
Kota
tunakuja na maandamano hapa. Wananchi oi!
Oh.
Oi!
Wananchi oi!
Oi!
Wananchi oi!
Oi!
Sakaja tengeneze tusitengeneze?
Atengeneze.
Atengeneze.
Atengeneze tusitengeneze?
Atengeneze.
Tumpe masaa mangapi?
24 hours.
24 hours. Sakaja ukikosa kurudisha mafundi kwa hii barabara, uhame Nairobi. Uende UDA yenu. UDA tunataka wakora. Mahali Ruto anadanganya watu. Hajui barabara kutoka Lamu si kwenda wapi kwenda wapi, barabara 20 mara moja na hakuna yenye inatengenezwa.
Ndio hii imekwama hapa Nairobi.
Sisi kwa ODM hatutaki ukora. Kama ni ukora, rudi UDA yenu. Hii barabara ianze kutengenezwa with immediate effect.
Lower Savannah.
Bila kutengenezwa hii barabara ya Lower Savannah, tutakukujia na maandamano by next week on Monday. Asanteni.
Amen.
Na hii barabara kama mkandarasi ameshindwa kujenga, apee tenda kwa mtu mwingine.
Hey.
Hiyo ndio tunasema. Kama ameshinda huyo Oria kujenga barabara, awache kujenga barabara, apeane kwa wengine ili hao wengine wajenge barabara. Hatuwezi kaa jinsi mawe imesimama hapa, watu wameshindwa kufanya kazi.
Ona tu mawe mawe, ona tu mawe mawe.
Mimi Kenya sijawahi ona mahali Oria anachukua kazi ya kujenga.
Saa hii imekwama
Oria anajua kujenga ama Oria anajua kuchinja ngozi ya mbuzi?
na kufanya kazi ya wholesale.
Hii kazi ya chukua pe Muhindi ama pe Mkenya.
Yes.
Hii kazi yenye wamefanya hapa hata mimi mwenyewe naweza fanya. Hii kazi ya kumwaga mawe kubwa kubwa hapa ya kuangusha wamama, hii hata mimi naweza fanya.
Na walipi watu.
Kwa hivyo kuna kazi ya kupea Oria ati Msomali ndiye anakuja kufanya kazi za ujinga kama hizi na anadhulumu wa Kenya.
Na tujapata pesa, wamekula pesa. Yeah.
Ati wa Kenya wapati pesa yao.
One month rent tunalipa aje?
Hii kazi tunataka kuenda maandamano ingine hapa mbaya sana. Tunataka Mkenya apewe hii contract afanye hii kazi. Hatutaki huyo mkora arudi hapa tena. Kwa hivyo Johnson Sakaja, fukuza huyo Oria, leta Mkenya mwenye anafanyia kazi.